Ndani ya wiki mbili kumekuwa na story ndani ya kikosi cha Yanga.
Ehe. Eh.
Lamine Moro kabla ya mchezo dhidi ya Namungo alisimamishwa kwa madai ya utovu wa nidhamu, kwa taarifa kwamba ni mtovu wa nidhamu.
Okay.
Baadaye zikatoka taarifa za Michael Sarpong amesimamishwa kwa utovu wa nidhamu, lakini pia goalkeeper Metacha Mnata hakusafiri na timu kwenda ilikuwa ni kwenda kucheza na Mwadui
Nata. Ah, yule alienda akarudi.
Yeah. Alienda akarudishwa.
alikwenda
Yaani yule alienda kama Lamine vile. Yaani wanaenda wanarudi.
Lakini Lamine amekuwa akituma ujumbe Instagram kuonesha kukerwa na baadhi ya viongozi.
Jana tulizungumza na Lamine Moro. Of course alitueleza vitu vingi. Yeye alielezea kwa ufupi ile scenario ilivyotokea.
Sio kwa ufupi we.
I mean, nataka nielezee kwa ufupi ilivyotokea kwa sababu
Wewe tupe scenario.
Ah, wewe ndio ueleze kwa ufupi.
yeye alitumia dakika 21.
Ah.
Twende mtuhumiwa.
Dakika 21.
Mm.
Sasa huwezi kuelezea dakika 21 kwa tushamaliza. Lamine Moro anadai wakati kabla mchezo wa Namungo akiwa Dar es Salaam aliambia timu yeye ana maumivu ya mguu.
Oh yeah.
Kwa hiyo wakati anaiambia hivyo timu walichukua hayo maelezo, lakini wakamweka sehemu ya kambi na sehemu ya safari kwenda Mtwara kabla kufika Lindi kwenye game ya Namungo. Walipofika kule wakaanza session ya mazoezi ya mchana ile siku waliofika, kwa sababu walifika asubuhi. Kwa hiyo yeye hakuweza kucheza kwa sababu alikuwa anaumwa.
Oh yeah.
Kwa hiyo akawaeleza madaktari, madaktari wakamjuza kocha kwa sababu alihoji kwa nini Lamine si sehemu ya mazoezi. Wakati session inaendelea yeye alikuwa pale kuangalia mazoezi. Lakini session ya pili pia kocha akahoji Lamine Moro hayupo kwenye timu mpaka session ya jioni, ana shida gani? Sasa hii ya pili alimhoji yeye Lamine kama Lamine.
Okay.
Lamine ndo akamjuza kocha kwamba mimi nina majeraha kama ambavyo madaktari walivyokueleza. Kwa hiyo maongezeo yakawa mafupi kwa namna hiyo. Lakini kesho yake asubuhi si kuattend mazoezi kwa sababu alilala, kwa sababu alijua kabisa mimi mgonjwa. Kwa hiyo taarifa yake kule kwenye timu ya asubuhi haikwenda. Huenda walihisi angeweza kuendelea. Kwa maelezo ya Lamine anahisi walikuwa hamuamini kama anaumwa.
Oh yeah.
Kwa hiyo akamletea madaktari wengine wawili kumchukua kwenda naye kwa ajili ya kumpima kama yuko vipi. Kwenda naye wakafanikiwa, wakadai wameona kweli ana shida ya mguu. Kwa hiyo ikathibitika anaumwa, hawezi kucheza mechi. Na ni mazoezi, na hata kuna sehemu ya game anaweza asiwepo. Kwa hiyo kwenye activity ya hiyo day 2 yeye akarejea zake. Baadaye jioni walivyorudi na timu wakala pamoja, lakini akapata taarifa kwamba anahitaji kufanya kikao yeye na manahodha wengine watano pamoja na manager Hafidh Saleh.
Afisa.
Yes, kwa hiyo yeye kwenye hotel alofika alikuwa anakaa na Sarpong chumba kimoja. Kwa hiyo alikuwa amekaa juu, baadaye akamueleza Sarpong, bwana kuna muda wa kikao. Lakini kabla ya kikao nimemwomba manager nije ni swali afu ndo nirudi. Kwa hiyo akadai alifanya ibada. Wakati ameshuka kwenda kwenye kikao akukuta mtu. Kwa hiyo akarudi juu na Michael Sarpong akamwambia bwana nimeenda hakuna mtu. Tuendelee tu na game yetu. Walikuwa wanacheza game ya Super Mario wanaangalia. Ndio baadaye akapokea message ya manager kuhusu yeye kurudishwa Dar es Salaam. Akampigia manager akamwambia viongozi wamesema inabidi urudi kwa utovu wa nidhamu kwa sababu inaonekana kuna mazoezi kushiriki na kwenye kikao kile inaonekana kutokea. Kwa hiyo asubuhi yake baada ya chai tu pale pale akamwambia dereva atakufuata, atakupeleka airport.
Anapeleka tuende.
Kufika airport anakutana na engineer.
Cha ajabu anasema engineer kumuuliza kwamba bwana vipi bwana
Akumuuliza kwa nini unarudi, sababu ni nini? Akamuuliza tushapata tiketi yako kwa maana ya kurudi Dar es Salaam.
Oh yeah.
Lamine akasema bado kwa sababu ilibidi badilishwe. Kwa hiyo engineer aka make phone calls, jamaa akarejea. Kurejea Dar es Salaam anadai ya kupata simu ya kiongozi yoyote kumpigia kwanza kujua hali yake ya mguu, lakini kujua kwamba nini kinaendelea. Badala yake wachezaji wenzake wanamueleza bwana, tunasikia umepigana na kocha, umevutana na kocha, una utovu wa nidhamu. Kitu ambacho Lamine anadai si kweli kwa sababu ana imani yeye ni mtu wa nidhamu, ndio maana ametosha kuwa nahodha wa Yanga. Kwa hiyo ni tuhuma ambazo amezitoa kubwa sana, malalamiko mengi sana, ikiwemo watu wa Instagram kwenda inbox kumtishia, huna nidhamu, ondoka, tukikutana na wewe tutakufanya kitu kibaya, unatuharibia Yanga yetu. Sasa na yeye ni mchezaji wa kigeni, hana hapa wenyeji yule.
Na security.
Kwa hiyo wakati nazungumza naye unaona kabisa ni mtu ambaye tayari amesha feel uoga kwa maneno ya nje, anahitaji security na alienda mbali sana akasema kama viongozi wapokee simu, je, wanataka niwapigie shirikisho au niipigie klabu ya Simba au Azam kuwaeleza kama nina shida?
Oh yeah. Oh yeah. Ametaja Simba na Yanga.
Yeye amezitaja kwamba ametaja Simba kwamba nawapigia viongozi
Ametaja Simba na Azam. Wewe bro umesikia?
Nimemsikia.
ampokei, sasa nipige Simba au nipige Azam?
Sasa wewe katika akili yako uliposikia anasema kupiga Simba na ngoja.
Sasa jana haikuishia hapo.
Akisema nataka au anataka nipige Simba ama Azam, wewe unaelewa nini?
Anaelewa kwamba
Eric usinitoe hewani, subiri kwanza Eric. Eric subiri kwanza, usinitoe hewani kwa sababu najua unazungumzia timu ambayo inakuhusu. Haya twende. Anasema nipige Simba ama Azam. Chambua.
Anamaanisha anashangaa kama watu wa timu waliomleta hapa na yeye akiwa mgeni hawampi ushirikiano, basi analazimika angalia upande wa pili ambao huenda akiwapigia wanaweza kumthamini kwenye kipindi hiko. Kwa tafsiri hiyo
Wewe Morrison na Esi alifanyika mambo kama haya au?
Sasa ile ya Morrison alisema anasumbuliwa na watu kutoka nje.
Sasa hii wanajisumbua wenyewe kwa wenyewe.
Wanamwambia aende timu. Sasa hii haijaisha kwa sababu tuliongea na Bumbuli. Kwanza na engineer kumwambia bwana vipi story hii tuna umemention hiyo mlikutana uwanja wa ndege na umefacilitate kumrudisha Dar es Salaam, nini kinaendelea? Engineer akasema kwa sababu ni swala la utendaji wa timu, mrudi kwa kaimu katibu mkuu. Tukampigia Mfikirwa, ndo jana katika hali ya kushangaza kakake Ibra akapokea bwana Bumbuli.
Simba Mfikirwa anapokea.
Bumbuli hapa.
Eh?
Bwana vipi? Salama. Asalamu alaykum shehe wangu. Ah, kwema. Bwana kuna issue ya Lamine hapa tunafanyaje? Lakini ushirikiano wake haukuwa mzuri kusema kweli, na alitoa lugha ambazo si za kinidhamu, ikiwemo matusi kwangu, kwa sababu alionekana mtu ana tension, ana pressure kubwa kulijibia hili swala, lakini baadaye akasema atatoa ufafanuzi.
Okay.
Sasa tunasubiri tuone ule ufafanuzi utakubaliana na maelezo ya Sapong au Yanga watakanusha, Amin Lamine Moro watakanusha ama vipi?
Ndio sio Sapong, Lamine Moro.
Tunasubiri tujue. Ila upande wa kwanza tushausikia.